Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande akiwasili katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita. Kabla ya kuendelea shughuli, anafanya zoezi la upandaji wa mti pamoja na kutembelea majengo ya mahakama. Akipokea taarifa mahakama ya wilaya ya Geita ambayo inaonyesha baadhi ya changamoto kama uhaba wa vitendea kazi na majengo.
Mchapaji mmoja, japo tumetafuta wengine wawili ambao wanajitolea, lakini bado hawatoshelezi katika kuhakikisha kwamba mashauri yote yanachapwa kwa wakati ili watu waweze kupata nakala zao za hukumu kwa wakati kama ambavyo utaratibu unavyotaka.
Mahakama 9 za mwanzo mkoani hapa zimefungwa kutokana na miundombinu isiyokidhi viwango.
Tunashukuru kwanza kwamba mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais amekubali kutupa zile bilioni 12.3 fedha za maendeleo za ujenzi wa mahakama ambayo sasa hivi tunakwenda nayo kwenye kasi kubwa kuweza kujenga mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, na bajeti ya mwaka huu ambayo tunategemea itapitishwa na bunge hili imeongezeka mpaka bilioni 22.
Jaji Chande ameongeza kuwa walikubaliana juu ya hukumu ambapo mahakama ya wilaya hukumu zinatakiwa ziwe 250 na 260 kwa mahakimu wa mahakama za mwanzo, na ana imani viwango hivyo vinafikiwa, lakini baadhi hawakufikia viwango hivyo kutokana na kukosa mashauri katika vituo vyao.
Ruhusu hakimu akakaa kwenye kituo ambacho hakina mashauri ya kutosha, ina maana huyo kwa muda atakuwa hana kazi kwenye kituo chake, kwa hiyo atakuwa analipwa bure, atakuwa anazubaa tu pale na ni rahisi sasa kuenda kwenye viashiria vingine vile, kwa sababu atakuwa hana kazi. Mtu kutokuwa na shughuli maalum utakuwa kama unaipunja mahakama kwa sababu utakuwa unalipwa lakini hufanyi kazi ambayo umeajiriwa.
Baadhi ya wananchi wanazungumzia juu ya utendaji wa mahakama.
Kesi ziko slow sana. Kwa sababu kesi ya shamba mpaka sasa bado haijaisha, lakini bado kila nikija hapa napigwa tarehe, kila nikija hapa napigwa tarehe, lakini shughuli bado upo, lakini mdogo sana.
Kikubwa cha msingi natakiwa kwenye mahakama zetu, wazee wa baraza, kama kuna posho na hapa basi waongezee, wawaboreshee zaidi, pamoja na mahakimu wenyewe wawaboreshee, na malipo yao yanaenda kwa muda maalum, wasicheleweshe miezi 3 au mingapi, itapunguza hii nyanya ya rushwa kupungua.
Mahakimu wapya 107 wameajiriwa ambapo watakwenda katika mikoa mbalimbali ili kuongeza nguvu katika kumaliza kesi kwa wakati.